Kuamini muujiza wa Bwana, japo Biblia imesema kukiri muujiza. Kitabu cha Danieli. Danieli ni moja wa nabii wakubwa. Danieli 3, kwenye Biblia kubwa mstari wa 91, kwenye Biblia ndogo ni mstari wa 24. Biblia kubwa 91, Biblia ndogo 24 mstari. Mwenye Biblia ndogo fungua Danieli 3 mstari wa 24. Biblia kubwa fungua Danieli 3 uanze mstari wa 91. Hapo nataka niende kishule zaidi. Kishule zaidi. Tutamaliza mpaka mstari wa 97 kwenye Biblia yako ndogo mstari wa 30. Uende shule hapo. Kama hujaenda shule hutanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi mstari wa 24 kwenye Biblia yako ndogo, kwenye kubwa kama ya kwangu Biblia mstari wa 91. Bible inasema ndipo Nebukadneza akastajabia, akastajabu, akainuka kwa haraka. Huyu kwa sababu alikuwa ni rais. Akanena na kuambia, akawauliza mawaziri. Yaani Rais Samia amuulize waziri wetu. Tumeona kazi juu jana waziri anavyoifanya kazi. Kuna watu wamedondokewa na gorofa pale Dar es Salaam. Tunahitaji kuiombea nchi yetu sana. Sijajua kama uokoaji unaendelea ama wamemaliza. Wamekesha pale mawaziri, wamekesha pale wakuu wa wilaya, na rais baada akawa anaongelea kwamba msitoke, mhakikishe mpaka mnaokoa watu wapi humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kuangukiwa na gorofa ni hali ya kawaida? Tunahitaji kumwomba Mungu sana. Sasa akawauliza mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli kweli kabisa. Na akajibu akasema, tazama, mimi ninaona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana zara wala sura yake yule wanne ni mfano wa wana wa miungu. Sura inametameta. Hawa jamaa kwa sababu wamekataa kuabudu sanamu. Sasa kwa nini Bible inazungumza watu watatu wamefungwa pingu na wametupwa kwenye tanuri lililochochewa mara saba, jaribu la kina Meshaki, Shadraka and Abednego. Hiki ni kifungo, wametupwa kwenye jaribu la tanuri, na inawezekana hata wewe kuna jaribu ambalo wamekuwekea. Leo umeona hapa Mungu anamfungua mtu kutoka kwenye kifungo, na anapofunguliwa na mwingine anapiga kelele kwamba unaniacha na nani? Kwa sababu anapoachwa ni kifungo. Mfalme anatamaki kwamba mbona ninaona kwenye tanuri kuna watu wanne, tuliwapeleka watatu. Nami nasema Mungu awe wa kwanza kwako kwenye jaribu lako waliokufunga, wakijua wamekuweka peke yako, kumbe na Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu asimame na wewe ili wanapotazama waone sura yako haijajeruhiwa, waone sura yako haina makovu kama sura za kina Meshaki. Wamewatupa kwenye moto, lakini hakuna madhara yaliyowapata kwa sababu Mungu ni moto ulao. Walipowatupa kwenye tanuri la moto, Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Sasa akawafanya watumishi kung'aa zaidi. Maneno vizuri, kung'aa zaidi.
Na jamaa walihubiri Injili. Inawezekana kukutana na changamoto nyingi ambazo wamekufunga. Huwezi inuka. Lakini huko kwenye changamoto Mungu akajidhihirisha kukuokoa. Kwenye changamoto unazozipitia, natangaza nikiwa kwenye madhabahu hii, Mungu ajidhihirishe kama alivyojidhihirisha kwa kina Meshaki na Shadraka na Abednego. Mungu ajidhihirishe kwako pia kwenye maisha yako, ajidhihirishe kwenye ndoa yako. Haleluya! Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Tazama, Danieli yuko kwenye shimo, na kwenye shimo kuna simba, lakini Mungu yuko pamoja. Biblia inazungumza wakati yuko kwenye shimo, wale simba walianza kumzunguka. Tafsiri yake maana yake nini? Yesu ni simba wa Yuda. Piga makofi kwa Jehova Adonai.